Kama ilivyo Young Africans kuwa ni klabu ya kihistoria na NIC Insurance ni kampuni ya bima ya kihistoria, kwa sababu hauwezi kuzungumza historia ya bima hapa nchini bila kuizungumzia NIC Insurance. Sasa kueleza vizuri ni kwamba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC Insurance tumezingatia vitu vingi sana. Tumezingatia ubora wa NIC Insurance yenyewe kama brand, tumezingatia ubora wa Young Africans na yenyewe kama brand na historia yake, lakini tumezingatia mchuano mkali wa wachezaji wazuri ambao wanaigombania hii tuzo. Lakini cha tatu ni kwamba tunataka kutengeneza historia nyingine mpya ya tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Ali, umezungumza vizuri kusema kwamba haiwezi kuwa nimefanya utafiti kweli kuangalia wanafanyaje kwenye wachezaji bora wa timu zingine, lakini pia sijaishia hapa tu, nikaenda mpaka nje ya Tanzania kuona ni aina gani ya tuzo ambazo nchi zilizoendelea zinatoa. Kwa NIC Insurance, cha kwanza tutatoa tuzo, tutatoa zawadi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka Young Africans. Hii ni zawadi ya kwanza.
Iseme wa kizungu hiyo kaka. 4 million.
Mzee, yani hii zawadi unaweza ukiipata unaweza kwenda kununua ST pale na ukamaliza. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ya kwanza ya kihistoria hapa nchini. Hakuna timu ambayo inatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ya kiasi hicho kwa timu kwa level za club. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hii fedha mchezaji anaweza kaamua kuifanyia chochote, nini kinabaki kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna trophy au tuzo ambayo sasa mchezaji ataenda kuiweka kama ambavyo nchi za wenzetu mchezaji anapewa kiatu, umeona eh? Anapewa kaaina fulani ka tuzo ambako anaendelea kuikumbuka NIC Insurance kwamba niliwahi kuwa mchezaji bora wa NIC Insurance na nimeingia kwenye historia ya kuwa mchezaji bora wa kwanza kutoka NIC. Kwa hiyo kuna tuzo ya shilingi milioni, kuna zawadi ya shilingi milioni 4 kwa mchezaji, lakini pia kuna trophy ambayo mchezaji ataenda kuweka kwenye kabati lake kama ambavyo tunaweka zile ndoo zetu pale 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 GSM. Ndivyo ambavyo mchezaji wa NIC Insurance wa mwezi atakuwa na katuzo ambako ataweka kwenye kabati lake kama anavyoweka zile medali na hivyo ambavyo itakavyokuwa kwenye tuzo ya kutoka NIC Insurance. Lakini mchezaji huyu sasa hii ataipata lini hii tuzo yake na fedha yake? Kwa sababu umesema watapiga kura, kwa hiyo hizi kura ni za kuanzia leo au kuanzia sasa toka ulivyotangaza mpaka Jumanne.
Kuanzia sasa ndio.
Kwa hiyo Jumanne ndipo ambapo tutatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi pale Avic Town. Kwa hiyo tutawaalika tena waandishi mfike pale kwa ajili ya kumjua sasa au kushuhudia namna ambavyo mchezaji anakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora kwa maana ya fedha taslimu shilingi milioni 4 na ile trophy kingao ambacho ataenda kutengeneza kabati lake kwa ajili ya kukitunza. Lakini hii inamaanisha nini? Moja, tunataka tukuze mpira wa nchi yetu. Mbili, tutaikuzaje? Tunakuza kwa kuongeza hamasa wachezaji, maanake milioni 4 mzee, hamna mchezaji ambaye hataipata hiyo milioni 4. Kuna timu zingine milioni 4 hiyo ndo mshahara wa mwezi wa mchezaji. Kwa hiyo sisi tunampa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa shilingi milioni. Kwa hiyo lazima mje mshuhudie kweli hicho ambacho kimetokea, lakini hiyo zawadi ya milioni 4 itaongeza motisha, itaongeza motivation kwa wachezaji wa Young Africans, kwa maana hakuna mchezaji atakubali kuikosa milioni 4 kila mwezi na kuongeza kwenye kabati lake, kuongeza aina ya tuzo zingine ambazo zina sifa za kimataifa kwa ajili ya kupendezesha kabati lake na kuweka kumbukumbu ya maisha yake. Tunapiga kura umesema kwenye app ya Young Africans, lakini nikwambie tu ukimaliza kupiga kura kwenye app ya Young Africans, nenda ukadownload app nyingine ya NIC Kiganjani ili uweze kukata bima ya gari lako, uweze kukata bima ya pikipiki yako, uweze kukata bima ya bajaji yako, uweze kukata bima ya nyumba yako, uweze kukata bima ya shamba lako la kilimo ambako unafanya shughuli zako. Kwa hiyo NIC ni ya kidijitali kama ilivyo Young Africans ya kidijitali. Karibuni sana NIC Insurance, ndiyo maana tunasema sisi ndiyo bima. Asanteni sana.